Na ndugu wengine. Hukuliona hilo mwaka 2020? Kwa sababu kwa mfano tu nikiwa wazi, Ridhiwani Kikwete alipita mwaka 2020 na jina likarudi, tukashuhudia ujio wa Mama Salma Kikwete kama mbunge kutoka kwenye First Lady na wengineo wengi ambao wapo. Hukuyaona hayo?
Niliyaona.
Ukafanyaje?
So kwa hiyo kwa mfano kama kuna kosa tumewahi kulifanya, siruhusiwi kuja kusema hili ni kosa turekebishe.
Wakati sasa ukiwa na mamlaka, ilo kosa ukuliona, na kama uliliona ulichukua hatua gani? Ama ukuona ndio unaona sasa hivi?
Ndio nasema hivi, unajua hichi kitu kimoja, mtanyima watu kukosoa au kuwa na uhuru wa kusema iwapo tu wewe jana kuna jambo ukufanya na yako mengine mengi ulifanya, lakini kwa sababu jana ukufanya na huenda ziko sababu, kesho huna uhalali wa kusema. Tutakuwa tunatengeneza jamii ya watu wa ajabu. Kuna kosa leo mimi nitakukosoa, halafu na wewe nikosoe kwa nilofanya jana, ila leo nimetumia haki yangu kukosoa. Hili linaleta taswira mbaya kwenye Chama cha Mapinduzi, na mambo hayo hayakuwa mengi kihivyo. Kuna watu nina ushahidi tuliowakata kwa sababu ya kutengeneza empire za kindugu kwenye uongozi. Wako watu wengi sana na ninawakumbuka mpaka kesho asubuhi. Kwa na mambo yale tulishindwa kuyamaliza, ndio inajumuisha kwenye ile hoja ya kwamba udhaifu mmoja wa uongozi wa Magufuli na Mama Samia na sisi tukiwa wasaidizi wao ilikuwa kushindwa kuwamaliza wahuni. Kwa wahuni waliobaki napambana nao leo, na ndio maana nimesimama kidete kujitoa muhanga kupambana na wahuni waliobaki. Kwa nina haki hiyo.
Ndugu Polepole, kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi, kama ni utanirekebisha ni sawa. Kumbukumbu zangu zinanionyesha kamati ya maadili makao makuu pale ina wajumbe kama 6 hivi. Mkurugenzi wa usalama wa maadili ndio ana katibu, makamu mwenyekiti wa chama ndio mwenyekiti wa ile kamati ya maadili ya chama, kwa maana viko vitengo kadhaa pale. Kuna kurugenzi ya usalama na maadili, idara ya usalama na maadili ya chama ambayo ina pamoja na majukumu yake mengine, ina jukumu la kuchunguza mwenendo wa mwanachama, lakini pia inaweza kumtia hatiani na inaweza kupendekeza hatua za kuchukuliwa. Moja ya mambo ambayo inaweza kudili nayo ni pale mnapokuwa mmekubaliana jambo kwa lugha moja, kwa makubaliano ya pamoja, anajitokeza mtu mwingine anagomea makubaliano ambayo mmekubaliana. Kamati ile inaweza kushughulika moja kwa moja. Uko tayari kukabiliana na kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi kukiuka makubaliano ambayo wenzako walikubaliana mwezi wa kwanza?
Kwenye chama chetu, chama kina haki ya kumwita mtu yoyote kama kinahisi kinataka kusikia maelezo yake, iwe kumsikia kwa maana ya maoni au kumsikia kama sehemu ya mchakato wa kuchukua hatua ya kinidhamu. Kwa hiyo kama nitaitwa, nitakwenda kufafanua msimamo wangu kwa maana hiyo.
Kwa sababu wakati fulani wakina Membe walipokea kipigo kwa sababu ya hulka na mienendo yao wakati fulani fulani hivi, na wakati fulani wakina Sofia wale walikula kipigo kutokana na matendo yao fulani fulani hivi, na wewe ulikuwa muasisi fulani wa kusema anayepanga na anayepanga wote watakula panga, na kuna watu wakala mapanga kwa sababu ya mambo fulani fulani hivi, kwamba mbona sisi tunaenda hivi lakini wewe unaenda huku. Kwa nini wewe unaenda huku wakati tunaenda huku? Ndio kinachotokea, watu wanaona chama kinaenda kulia, Polepole anakwenda kushoto. Haujioni umejiweka kwenye mtego wa kula mapanga muda sio mrefu?
Mimi sina hata tatizo, nimetumia haki yangu kusema hilo la kwanza. Umerejea watu wengine wa zamani, na nisingependa nikakaa kimya ukanilinganisha na watu hao. Mazingira ni tofauti. Mama Sofia Simba alikuwa na mchakato very thorough, kuanzia huku ngazi za msingi, kamati ya udhibiti na nidhamu, wakapanda juu mpaka halmashauri kuu. Ukisema ndugu Membe, naye mchakato wake ulikwenda hivyo hivyo mpaka huku juu.
Nimeshauri watu kadhaa wapite pale chama makao makuu Dodoma, wakaombe muhtasari wa kikao cha kamati kuu kilichojadili masuala ya hawa watu. Mtaona dhambi zao sizo mnazozisema nje. Sasa nimewatoa hiyo kazi kama wanahabari, nanyi muende mkafuatilie, kuna vitu mtajifunza.
Sawa, nimejaribu kuposti picha hiyo Instagram yangu, mbona haionekani sauti? YouTube haionekani sauti, mmekata bwana. Huyu mwingine anasema hamna kitu, amefunga sauti, haipatikani, mimi sioni chochote sauti Facebook no, YouTube live YouTube au wapi? Hakuna sauti, hakuna sauti. Zaidi ya comment, nimeposti picha hii sasa hivi sekunde 7 tu, zaidi ya comment 20 zote zinaniambia hivyo. Hebu tujiridhishe pia.
Chama chetu hii ni live iko. Haki ya kumuita mtu yoyote chama kirahisi kinataka kusikia maelezo yako. Sina hakika, labda tujiridhishe kwenye comment. Kwenye comment wanasemaje?
Hakuna sauti.
Nimeshauri watu kadhaa wapite pale chama. Mbona
Okay. Bwana Comrade Zungu, tuendelee. Mimi nachokia tu. Tuendelee. Pengine Bwana Humphrey yuko hapa.
Nilikuwa nataka nihamie kwenye barua ambayo aliandika ya kujiuzulu. Tumezoea kwenye utaratibu wa serikali, unapomwandikia barua bosi wako inakuwa ni kificho, lakini wewe barua ya kujiuzulu uliitoa hadharani kabisa. Nakumbuka wakati fulani aliyekuwa rais wetu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani aliandika barua ya kujiuzulu, lakini ilikuwa kificho, alimpelekea bosi moja kwa moja, kama ambavyo ilikuwa kwa mtoto wake wakati akiwa waziri wa ulinzi Hussein Mwinyi daktari ambaye sasa ni rais wa Zanzibar, naye aliandika barua kujiuzulu, lakini ilikuwa ya kificho kwenda kwa bosi wake. Wewe umeandika barua ya kujiuzulu na umeiweka kabisa hadharani. Ni miiko ya kazi.
sasa ukisema miiko ya kazi, tutatakiwa tuanze kurejea hiyo miiko ya kazi ni ipi?
Ulichokifanya ni sahihi kuweka barua ya kumwandikia, hiyo si confidential. Wewe ungesema tu bana nimejiuzulu.
Hapana, hapana.
Sasa
Nitakusaidia kwenye serikali kuna utaratibu tunafanya kazi. Kuna filing system nzuri sana. Hutokuja mimi kuniona nimeposti barua yoyote hata ambayo sio confidential yenye bibi na bwana hadharani, unafungwa jela. Barua niliyoposti mimi yangu binafsi nampelekea mtu ambaye nina uhusiano naye, rais aliyenipa dhamana. Na kwa sababu mazingira ya kuandika barua ilikuwa sio mimi mkosaji, ilikuwa to protest kwa kinachoendelea, na mimi jumla tunawajibika kwa Watanzania. Nikasema no, kwa sababu ya kinachoendelea sikubaliani na wewe. Tofautisha kujiuzuru kwa Mwinyi na mimi. Mwinyi kajiuzuru mambo mengine, mimi nimejiuzuru kupinga kutokubaliana na namna serikali inaendeshwa. Ndio nimepinga mimi, na nimepinga hadharani kwa sababu ni kitu it is a sign of protest. Haikuwa eti oh, samani nawajibika. Mimi sijajiuzuru kuwajibika, no, nimejiuzuru kusema guys, tuna matatizo makubwa, turekebishe. Ni tofauti kabisa. Inawezekana ni jambo jipya kwenye nchi yetu, lakini ndicho ambacho mimi nimekifanya.
Na kwenye barua yako kuna sehemu kwenye paragraph unazungumzia kwamba moja kati ya sababu zilizofanya ukajiuzulu ni masuala ya haki na uwajibikaji. Nakumbuka wakati ukiwa mwenezi, Rais Magufuli alifanya ziara mikoa ya kusini, akapita kwenye jimbo la mbunge aliyekuwa mbunge wa pale Bwege, mheshimiwa, na akasema hawezi kujenga stendi kwa sababu watu wa pale wamechagua mpinzani. Hiyo ilikuwa ni haki.
Sasa unajua tunasema hivi kitu kimoja mimi sijakielewa kuhusu baadhi ya watu siku hizi. Unajua ni kama vile wananishushia serikali yote ya awamu ya tano ni mimi ndo nilikuwa nahusika. Unajua waziri mkuu wa awamu ya tano ni huyu Majaliwa. Unajua waziri wa fedha wa awamu ya tano ni huyu Mpango. Unajua makamu wa rais wa awamu ya tano ni huyu Mama Samia. Mumewahi kuwauliza hayo maswali? Waliwajibu nini?
Angalau mimi napambana kuendelea kufafanua na kusema kwa yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wangu kuyafanyia kazi, nilisimamia kidete kwa maana hiyo, na siakani hata kesho asubuhi. Lakini mnafanya kama vile Mama Samia alikuja, alitokea sehemu fulani kwenye mawingu akawa rais wa nchi yetu. Kwa nini mnamtenganisha na awamu ya tano?
Sasa wewe ulifanyaje hapo? Ilikuwa ni haki kile ambacho kilifanyika? Maana wewe ni mtetezi wa haki kama ambavyo unasema unapenda haki, kwamba amiri jeshi mkuu anasema sipeleki maendeleo hapa kwa sababu mlichagua mpinzani. Sasa ilikuwa ni haki kama ambavyo wewe unapenda haki?
Nataka nikujibu swali hili kwa mtindo huu. Swali hilo mimi nadhani liko misplaced na nadhani lina watu wengi zaidi wanaweza kulijibu. Hoja yangu mimi ningesema Magufuli hakuwa malaika, yako mambo alikosea, ndiyo. Hata kusema huwezi kupeleka maendeleo kwenye mahali ambako kuna wapinzani, alipeleka maendeleo mengi sehemu kuna wapinzani. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Huo mradi wa kuanzia interchange ya Ubungo mpaka tunafika Gogoni Kiluvya, mimi ndio nilikuwa msimamizi mradi ule unaanza nikiwa mkuu wa wilaya, na ya majimbo yote mawili yalikuwa upinzani. Kule tulikuwa tuna mbunge John Mnyika nafikiri Mnyika, alafu hapo kulikuwa kuna Kubenea, kule kulikuwa kuna Meya Boniface Jacob, nimefanya naye kazi akiwa mpinzani. Kwa hiyo kaneno kamoja akawezi kumuondolea mtu uhalali wa kazi nzuri aliyoifanya wakati wa utawala wake.
Sawa, mimi na tunaendelea, yako maoni mengi sana ambayo najaribu kuyasoma leo na Binzari anasema anafuatilia kutokea Marekani. Haya, shukrani sana. Na Dawson Kumbusho sema tunasikia vyema, sauti haina tatizo. Okay, fine. Huyu anasema muulize Humphrey Polepole, mbona anayo chuki ya wazi dhidi ya Rais Samia? Amemkosea nini yule mama?
Hilo nimewapeni hata mifano live. Kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Ndio hapa watu wanaposhinda. Labda tofauti yangu mimi na watu wengine, kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Nimeichapa kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote, mpaka nilipoona ya kwamba natwanga maji kwenye kinu, nikasema najiuzuru. Na kote nilikopita rekodi yangu imesimama na historia.
Ulianza kugundua lini kwamba Rais Samia hafai?
Naomba urudie swali.
Ulianza kugundua lini kwamba sasa Rais Samia hafai?
No, tusiseme hafai. Sema hivi, nilianza kuona ishara za kuwajibika ipasavyo kwa serikali lini, ambapo collectively yeye ndio kiongozi wetu.
Ninakumbuka mimi nimekufanyia interview na nilikuuliza kwamba hata mchakato ungefuatwa ulikuwa unakubaliana na Rais Samia, ulisema hapana.
Hapana, kwa sababu msingi wa chama unataka tupate watu wapya.
Ukasema hapana. Sasa nauliza, ni lini ulianza kudhani kwamba mnatakiwa kuwa na mtu mwingine? Ndugu Polepole, tunakufuatilia, tunakusikiliza. Zungu huko?
Niko vizuri na namsubiri ndugu Polepole ajibu swali hilo.
Kwa sababu hakuna mashaka ndugu Polepole kwamba huyu Rais Samia ndiye ulihudumu kama mwenezi wake wakati huu fulani ukaondoka. Huyu rais umehudumu kama mbunge, alikupeleka pale kama balozi,
Mbunge nilipelekwa kutoka mwaka jana, I mean mwaka 2020, lakini nimehudumu chini ya Mama Samia kama mbunge.
Kama mbunge ukahudumu kama balozi.
Ndio.
Ishara hizo unazoziona umeanza kuzibaini lini?
Na nini ndo nasema ishara za kuonyesha kuto kuwajibika kwenye kazi yetu ya msingi ya kushughulika na shida za watu Nimeanza kuziona kutoka mwaka 2021. Na hii niko very clear, na nimeweka rekodi zangu mtandaoni. Nimesema jamani, hili haliko sawa, na hata leo nimetoa mfano nikasema hili haliko sawa, rekebisheni.
Sawa, 2021, 2021,
Na ndivyo ambavyo mimi wanafanya kazi, sio nalalamika.
2021. Sawa, 2021 ndio ulianza kuona hivyo. Wakati huo ulikuwa nani?
Ndio mbunge,
Ulikuwa mbunge.
ndio,
Ni lini ulianza kufikiri?
na nimetoa mifano live,
Sawa, ni lini ulianza kufikiri sasa? Kwa sababu ishara umeanza kuziona 2021,
ndio.
ukaendelea kula rasilimali za umma kwa miaka yote ile mpaka mwaka huu.
Ndio.
Uliwezaje kushiriki, kuhudumia ama kuongozwa na kiongozi ambaye tayari huamini kama ni kiongozi bora anayetatua matatizo ya watu? Uliwezaje kuwa sehemu ya kwa miaka yote hiyo ya nyuma na umeanza kugundua mwaka 2021?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, miaka yangu iko very clear,
Karibu.
Huenda network inasumbua.
iko sawa,
Nakupata.
mnasikia? Na nimezungumza mifano hapa, nikasema jamani, kwenye hili la kupanga wa machinga tunalikosea, tulipange vizuri, maki mbunge kazi yake kusemea wananchi na shauri. Baada ya hapo nikatoka bungeni, rais ikampendeza, nikaenda ubalozini. Ubalozini mwaka wa kwanza nikasukuma mambo, nikaona mengine hayaendi, nikalalamika, nikaandika barua, nikasukuma vibaya mno, na ukiona mimi nalalamika, nalalamika kwa sauti kubwa sana. Nikasema labda ndio ugeni kazi mwaka wa kwanza. Haya, tukaenda mwaka wa pili kidogo nikahamishiwa Havana. Huko nako nikasukuma mambo ambayo sitayasema moja kwa moja kwa sababu ni mambo ambayo niliyajua nikiwa balozi. Nikasukuma mwaka wa kwanza Havana, nikasema lakini mwaka wako wa kwanza Havana. Nikasukuma mwaka wa pili sasa nikakumbuka imeshakuwa miaka mitatu nasukumiza. Hata Yesu alikaa miaka mitatu akihudumu kama Yesu, na baadaye akafa, akafufuka, akaenda mbinguni. Triggering factor, wakati naendelea kusukuma haya mambo serikalini, ninaona taratibu zinavunjwa kwenye chama mwezi Januari. Na hata mwezi Januari wanavunja, bado nilikuwa na ustahimilivu na kusema labda watarekebisha. Tunafika mwezi wa 5 wanafanya mkutano mkuu, hakuna mpango wa kurekebisha. Nikasema sikiliza, lazima nifanye uamuzi wa kiume. Nikajiuzuru kipindi hiki. Tena nilijiuzuru kabla ya siku hawajapeleka karatasi za mshahara, ili mwezi huu niliojiuzuru na mshahara nisilipwe, kitu ambacho kilifanyika hivyo, ili nisiwe ninaopiga piga kelele huku nimekula hela ya walipa kodi. Nilisema ni lazima nijiuzuru kabla makaratasi ya mishahara hayajakamilishwa. Sidhani kama kuna kazi nyingine bora zaidi ningeifanya kuliko nilichokifanya.
Zungu karibu kwenye swali.
Yeah. Kuna video ambayo ameiposti ndugu Polepole, nadhani ni mida ya mchana hivi, akitoa taarifa kwa Watanzania kwamba atakuwa atazungumza na wanahabari. Ukimsikiliza pale, kuna sehemu anasema kwamba kuzima mtandao kunaingizia nchi hasara, na akataja figa kama bilioni 5 na akaonya watu wasifanye hivyo. Sasa mwaka 2020 kwenye uchaguzi ilitokea hili swala la kuzima mtandao, na wewe ukiwa mmoja kati ya viongozi wa CCM.